Mambo yamekuwa mazuri zaidi, mambo yamekuwa mazuri zaidi, maana upande wa pili maumivu yanaongezeka, upande wetu furaha inaongezeka.
Elie Mpanzu Kibisawala rasmi amewasili huko Misri kuungana na wenzake kwenye pre-season mara baada ya sintofahamu ya hapo jana kuweza kuibuka.
Unajua ukishategemea kuibrand timu yako kwa kutumia mchezaji wa timu nyingine inakuwa ni shida kwa mashabiki. Waliwaaminisha mashabiki wao kwamba Mpanzu msimu huu ni mali yao. Yaani kama kipindi kile Chama, unajua tatizo la sisi tushawazoea hawa watu. Yaani ndio kacha yao na hawaiwezi kuiacha. Huwa mara nyingi wanapenda sana kuibrand timu yao kwa kutumia wachezaji wa Simba. Na huwa wanatamani kula vizuri. Mimi siku zote huwa nawaambia ishi kutokana na misingi ya mambo manne. Umeelewa? Jambo la kwanza kabisa, mwanadamu unatakiwa uishi unavyoweza, sio unavyotaka. Nafsi yako inaweza ikataka kula kuku, lakini uwezo wa kula kuku unao? Unaweza ukaingia matatizoni. Sasa Yanga walivyo wanapenda sana kuishi wanavyotaka, sio wanavyoweza. Uwezo wao ni wa kuishi na wachezaji hao wadogo wadogo, kina Doumbia, sijui kina sijui nani nani, wadogo wadogo, sio wachezaji wakubwa kama kina Mpanzu. Mpanzu anamilikiwa na mtu tajiri namba 1 East Africa. Umeelewa? Hivyo unaweza ukamchukua mchezaji wake. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji kama hawa huwa wanaishi na matajiri wakubwa. Hivi hata kama wewe ndo ungekuwa Mpanzu, yaani anayekumiliki ni tajiri mkubwa namba 1, uje kuchukuliwa na tajiri namba 12. Hivi inawezekana vipi? Na lazima ukae, Mpanzu anakaa anajiuliza, hawa watu mbona wana madeni madeni FIFA? Kama Okra Magic milioni 256 mpaka leo hii hajalipwa anadai. Sasa iweje Mpanzu milioni 900 si bilioni 1 unaweza ukampa? Jonathan Sowah ndo maana nao walimshindwa, na hizi ndo dalili tuliwaambia kwamba nyinyi hili swala mnalosema si tofali la sijui la ujenzi sijui tofali la nini, hii ni bakuli la kisasa, mnachangishana kipindi cha usajili.
Swali la ubingwa.
Umeelewa? Wakawa wanabishi, na tuliwaambia hela zenu tunawatia chaka ili ziishe zote. Zikishaisha tu basi hamna hela tena ya kufanya sajili zilizokuwa nini, zilizokuwa bora. Sasa matokeo yake wakawa wanafariji wanachama wao na mashabiki wao waliotoa hizo tofali kwamba tutamchukua Mpanzu, tutamchukua Mpanzu. Tena mbaya zaidi wamewaaminisha, yani mashabiki wa Yanga wanatakiwa wadili na Ally Kamwe.
Kwa nini wadili na Ally Kamwe?
Yaani sio kama namchonganisha, wanatakiwa wadili naye kwa sababu aliwaaminisha, kwa sababu mpaka imefikia Ally Kamwe kamshahara kake ka milioni 3 anakwambia nitampa Masudi Mkomwa milioni 10 kama Mpanzu atachezea nini? Atachezea tena Simba. Si umeelewa? Yaani kama akiiona tu picha ya Mpanzu yuko ndani ya kambi ya Misri ya Simba, basi atampa Nasibu Mkomwa milioni ngapi?
Elie Mpanzu
Milioni 10. Sasa mimi namshauri Nasibu Mkomwa aende akaidai, kwa sababu yeye huwa ana tabia ya kudai nini? Ya kudai hoja wanazoziweka wenzie. Msimu wa mwaka jana nakumbuka aliwekeana ahadi na nani huyu? Sambone nani huyu? Mwijaku. Alienda alimchukulia Kigoma kabisa yani. Si unajua ile wanawake wa Uswahilini akienda kumsuta mtu anachukua matarumbeta, naye alichukua matarumbeta wakamfuata mpaka Mwijaku kwake Kigamboni huko, watakwenda kuchukua mke wa Mwijaku kwa sababu ya ahadi aliyoweka nani? Mwijaku. Sasa hii nayo Nasibu Mkomwa anatakiwa adai milioni 10 yake. Anatakiwa ilipe Ally Kamwe. Au kama hana basi anatakiwa aitishe press aombe lazi. Amuombe lazi nani? Nasibu Mkomwa. Lakini tayari Mpanzu amerudi, amerejea kwenye timu yake. Alikuwa mapumzikoni, ameenda kurelax kutokana na shughuli kubwa aliyoifanyia club. Ametoa good commitment katika kuipambania timu, kwa alipoa muda aende akapumzike, na hatimaye sasa hivi amerudi huko kambini tayari.
Kwenye hizi hamsha hamsha za Elie Mpanzu walizozianzisha Young Africans kwenye hili dirisha la usajili, unadhani kuna namna liliwatoa mchezoni? Kwa sababu kuna mashabiki wengi wa Simba walianza kuingia kama upepo kuona hili linawezekana kweli, Young Africans wakamchukua Elie Mpanzu.
Ni kweli mashabiki wa Simba kweli walipata moto, kwa sababu wengi walikuwa wanatupigia simu, lakini tulikuwa tunawajibu na tunawaambia msiwe na wasiwasi. Sawa, Mpanzu anamilikiwa na tajiri namba 1. Na mtu alienda kumsaini Mpanzu ni try again. Ni mtu ambaye habahatishi mambo yake. Si umeelewa? Na ndio mtu aliyomleta Jose Luis Miquissone, yeye na Crescent Magori. Kwa hiyo hawa hawabahatishi mambo yao, lakini baadhi mitandao hii haiwafikii, wakawa na hali mbaya kiukweli. Lakini kikubwa Mpanzu amerejea ndani ya Simba na wana Simba wote wana furaha. Mimi nadhani Mpanzu mmoja ni sawa sawa na wale Doumbia Doumbia kama 20 hivi.
Mpanzu mmoja
Ni sawa sawa na Doumbia 20.
huyu huyu anayesifika kwamba ni bonge la mchezaji
Yaani sajili zao zote zimefunikwa sasa hivi kwa sababu ya mchezaji huyu Ambaye propaganda walianzisha wenyewe, na shangaa wanasema kwamba Ahmed Ally ndo anaianzisha kwa ajili ya kufunika nini? Ya kufunika utambulisho wa Tshabalala.
Utambulisho wa Zimbwe.
Lakini sio alioanza kuanzisha hizi propaganda tangu ligi inaendelea, ni Ally Kamwe pamoja na viongozi wake mpaka injinia mwenyewe. Si umeelewa? Kwa hiyo sio Ahmed Ally, wao ndio walianzisha hizi propaganda kwamba watamchukua nani, watamchukua Mpanzu.
Umeniwahi hapo kwenye hii issue ambayo jana imegeuka kuwa vita kuhusiana na Mpanzu. Vita imetokea kati ya mchambuzi Hans Rafael pamoja na afisa habari wenu Ahmed Ally kuhusiana na hilo na kusema kwamba Ahmed Ally ameagiza watu waweze kuanzisha hii propaganda ili jambo likifikia la kutambulishwa Zimbwe Junior liweze kufunikwa na picha za Elie Mpanzu. Na leo baada ya kutambulishwa wamesema kwamba yeye ndo aliiua ile kitu ambayo ilitakiwa ifanywe na Simba na tayari Mpanzu picha zake zimeonekana.
Yaani jana ndo Hans Rafael ameonyesha dhahiri kwamba anatumika na Yanga. Ahmed Ally hajakosea. Kuna wachambuzi wanatumika na Yanga. Na aliwataja kabisa Ahmed Ally, Hans Rafael akiwepo mmoja wapo. Na jana ametumika katika kuwarudisha mchezoni watu wa Yanga. Ionekane kwamba hawakumuhitaji nani? Hawakumuhitaji Mpanzu. Lakini kiukweli alianzisha hii propaganda. Sasa Ally Kamwe aliyeka ahadi ya nini? Kwani ahadi aliyoweka
Wanaume
sijui umeelewa? Inawezekana kwa rafiki yake. Mkiwa marafiki mnaweza mkalala kitanda kimoja chumba kimoja, si maswaiba. Umeelewa? Kwa sababu alianzisha hizi propaganda ni yeye. Na hii ahadi aliweka ya nini? Ya kutaka kumpa Masudi Mkomwa milioni 10 kama atamwona Mpanzu anachezea tena Simba. Sasa hapo Ahmed Ally anahusika na nini? Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu anaona kabisa kwamba Hans Rafael baada ya kufeli jaribio lao, kweli walimrubuni kweli. Walikuwa wanaenda Kongo, wanaenda kumrubuni, wameenda wamedanganyana danganyana kule, hawaelewi kwa sababu swala la nini? Swala la mkataba ni confidential baina ya pande mbili, baina ya mchezaji na klabu yake anayofanya anayoitumikia. Kwa hiyo wameenda kule wamedanganyana danganyana, umeelewa bwana? Ndo akalishana hizo propaganda, ndo akaamua afanye nini? Watangaze. Kweli walikuwa na uhakika kwamba Mpanzu atafanya nini, atakuwa rejei tena Simba kutokana na propaganda zao walizoenda kumvisha yule bwana. Lakini uzuri wa Mpanzu ni mchezaji mwelewa, umeelewa bwana, anaelewa. Watu walimwambia tu angalia wenzio, umeelewa? Alafu mudako bado, kwa sababu taratibu za Simba, yani mwana Simba unatakiwa utumie akili ya kawaida. Historia ya Simba na Yanga, Simba ana uwezo wa kumchukua mchezaji hata kama ana miezi miwili ndani ya Yanga. Simba uwezo anao. Tulimchukua Bernard Morrison ana mkataba na Yanga, tukauvunja na wakaenda mpaka kasi huko, lakini matokeo yake Bernard Morrison akamaliza miaka miwili Simba safely kabisa, na akatupa makombe haya makombe mawili, si umeelewa? Lakini Yanga hana uwezo huo. Yanga kuanzia wachezaji wa nyuma, kuanzia Zamoni Mogela, umeelewa? Zamoni Mogela alijiunga na Simba miaka ya 80 plus, lakini 93 alienda Yanga baada ya kuitumikia Simba miaka 11. Si umeelewa? Angalia wachezaji waliochukua Yanga Simba. Yaani mpaka Simba wamemchoka miaka 11 ndio Yanga wanamchukua Zamoni Mogela, wanafanya nini? Wanaondoka naye. Ukija Kaseja miaka 7 ndio Yanga wanamchukua. Emmanuel Okwi miaka 6 ndio Yanga wanamchukua. Ukija Chama miaka 7. Ukija yani wachezaji wengi, Mkude miaka 15. Na huyu Tshabalala wanaojifaa wanamtaka ingawa hela hawana mpaka sasa hivi. Umeelewa? Hela za tofali zishaisha. Kashaitumikia Simba miaka 11. Kwa Yanga hajawahi kuchukua mchezaji wa Simba akiwa wa moto. Lakini Asman China si miaka 3 Simba tumemngoa. Golden Asule miaka 3 tumemngoa. Umeelewa bwana? Saidi Mwamba Kizota miaka 4 tumemngoa. Kwa hiyo Simba ana uwezo wa kuwangoa wachezaji wa Yanga. Lakini Yanga hana uwezo wa kumngoa mchezaji wa Simba ambaye ametumikia miaka 2 au mmoja. Uwezo huu hawana mpaka wachoke miaka 10 na 10 plus au 5 plus ndio Yanga ana uwezo wa kufanya nini? Wa kumchukua. Kwa hiyo hata Mpanzu wasubirie. Sasa hivi kasongezwa miwili mingine, jumla 4. Kwa hiyo 4 hii asubirie tena 6. Ndo waje sasa wanaweza wakafanya wakampata wakati tayari sisi tushafanya nini? Tushamtumia, ameshatumikia Simba, kashaipa Simba vitu vya kutosha.
Kuna wachezaji wengi ambao bado hawajawasili Misri, lakini ilikuwa ni kwa nini Elie Mpanzu anazungumzwa sana? Kwa nini sio hawa wachezaji wengine ambao bado na wenyewe hawajaonekana kule kambini?
Unajua Simba msimu huu mpaka tutachoka. Umeelewa eh? Yaani mpaka tutachoka kwa sababu kila mchezaji wa Simba mmoja akitambulishwa ni sawa sawa na wachezaji wa Yanga watatu.
Mchezaji mmoja wa Simba akitambulishwa
Ni sawa sawa na utambulisho wa wachezaji wa Yanga watatu. Chani tuna wachezaji 7.
Chani,
Tuna wachezaji 7. Wachezaji wetu Waliokuwepo chani ni 7.
Umekuja vizuri hapo.
Umeelewa? Watatu wapya, watatu wapya.
Mimi nawafahamu watatu tu.
Wanne hao, watatu wa zamani, wanne wapya. Wawili wako timu ya taifa nini? Ya South Africa. Vyuma viwili.
Ndio wale tuliambiwa kuna wachezaji mnawasubiri kutoka Chani.
Umeelewa? Wale tukiwatangaza tutawaharibia South Africa, wale wanaweza wasicheze chani. Kwa hiyo tumewaacha. Wakae. Si umemsikia leo Abbas kasemaje? Abbas Ali.
Amezungumza.
Ehe, sasa wewe jambo mpaka analizungumza mratibu wa Simba. Sasa mimi nani Jubisti nani? Kwa hiyo tuna wachezaji 7.
Hapo umenitajia watatu ambao mimi nawafahamu ambao ni Abdulrazak Hamza,
Wawili wako timu ya taifa ya South Africa. Timu yetu ya taifa kuna Abdulrazak Hamza. Sawa eh? Kuna nani?
Yusuf Kagoma, kuna Shomari Kagoma.
Kuna Yusuf Kagoma, kuna Shomari Kapombe. Wangapi hao?
Tatu.
Watano, wawili kodi.
Wawili ni nani?
Stoi. Stoi.
Ni hapa hapa Bongo ama ni nje ya Bongo kama huku kutoka South Africa na wengine?
Kuna mtoto mmoja ana herufi 6 pale. Ana herufi 6 hapo anavaa namba 6. Si anatokea Senegali sijui.
Ana herufi 6. Hebu nijaribu kama nahesabu hivi. Ana herufi 6, anavaa namba 6.
Hapo anavaa namba 6. Nadhani mtoto wa Senegali huyu.
Ni kama mchezo uliopita alikuwa man of the match.
Hapo ni mtoto wa Senegali lakini anachezea timu ya Azam. Ameitumikia Azam msimu wa mwaka jana. Uraia wake ni wa Senegali.
Unamzungumzia man of the match. Unatuchanganya na kutuvuruga zaidi.
Hatari. Hatari. Sasa huyo mmoja hatukutajii.
Kwa bado mmoja.
Bado mmoja utamtafuta wewe.
Kuna golikipa mmoja mlikuwa anatajwa tajwa.
Ah, usimtaje bwana. Wanaweza wakaanza kumloga bado mapema.
Kwa kumbe kodi mimi pia ninazo.
Kodi unazo. Kwa hiyo kikubwa tuna wachezaji wetu 6, 7 wako timu ya taifa, wako kwenye timu za taifa zinazoshiriki mashindano ya chani. Sawa, wakishamaliza mashindano hatimaye watajiunga na timu. Si hatuna wasiwasi msimu huu, tuna timu bora. Yaani sisi tuna timu, tunatengeneza timu ya ushindani. Sio timu tu ili mradi kwa kuangalia ili kombe la ndani tu hapa. Tunatengeneza timu ya kwenda kulichukua kombe la klabu bingwa msimu wa mwakani.
Speaking of wachezaji bora, leo ameshushwa chuma kingine, Anthony Mligo. Ni upande ule wa Zimbwe Junior. Tuzungumzie kidogo. Huu ni usajili umetaja kuwa ni mchezaji ambao kocha Fadlu Davids alimuhitaji kwa kiasi kikubwa, hadi mwingine akaondoshwa ili tu Mligo aingie ndani. Usajili wa aina gani kwenu?
Huu ni usajili bora, ni usajili bora kwa sababu sajili zetu zinafanywa kulingana na uhitaji wa nani, wa mwalimu. Mwalimu anachokihitaji ndicho anafanya nini? Hela ipo. Wewe ukiona timu inampa ruksa mwalimu kwamba unahitaji mchezaji wa aina gani, sio useme nahitaji mchezaji nafasi fulani nafasi fulani, mchezaji wa kaliba ya, sema unamtaka nani.
Unamtaka nani?
Kwa hiyo hapo hela ipo. Sasa wewe ukikaa unasema Simba anapo wachezaji bure, wewe tulia. Na wewe jaribu kumpa kocha wako room of expansion. Na ndio maana msimu huu Yanga ukiwaangalia sana hawakutaka kukaa na yule mwalimu kwa sababu ripoti ya mwalimu ilikuwa ngumu. Sio, umeelewa? Ripoti ya yule mwalimu ilikuwa ngumu, inahitaji pesa ili kuitendea utekelezaji. Ndio maana wakaamua bora waachane naye, wasajili wachezaji afu ndo wamlete nini? Wamlete mwalimu. Kwa hiyo mwalimu wao kuhusika kwenye usajili. Yeye anakuja kufundisha. Yaani sasa umelikuta toi afu unaanza kulipiga ngumi. Lakini Simba mwalimu wetu ndo amepoa room. Si unaona aliitwa na boss Dubai. Yaani kwenda kuongea na boss unatumia karibuni milioni 6 kwenda kuongea na boss. Wameenda wamekaa wameongea, akakabidhiwa begi la hela, nenda baba. Kafanya kwako. Kaenda kafanya usajili wake. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana usajili wa Simba 95% ni matakwa ya nani? Ya mwalimu.
Ya mwalimu. Zimbwe Junior ametumika takriban miaka 11. Anakuja kijana mdogo kabisa Mligo pale na anachukua nafasi pale ya Zimbwe Junior. Unadhani ana room ya kwenda kufanya zaidi hata alivyofanya Zimbwe kwa namna ambavyo umeweza kumtazama akiwa na Mungu FC?
Unajua Simba ni timu ambayo inakuza CV za wachezaji. Si umeelewa? Hivi nani alitarajia Kibu Denis anayetoka Mbeya City leo atakuwa ni mchezaji anayeimbwa kwenye midomo ya watu? Yaani tayari kwenye CV yake ana robo finali za klabu bingwa 2, shirikisho 2, finali 1. Kibu Denis ana robo finali ya African Football League. Mchezaji kama Israeli Mwenda tayari ana robo finali 2. Kwa hiyo Simba ni timu inayokuza CV. Tena wametoka vilabu vidogo. Israeli Mwenda alikuwa anatoka KMC. Ukija Dickson Mwinuke ametoka Gwambina, tena anashuka daraja. Simba amekuja amemkuza. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba ni lidude likubwa. Yaani Simba kama Real Madrid unavyoiona. Mchezaji mdogo akiingia ndani ya Real Madrid, akishavaa jezi ya Real Madrid anabadilika. Anakuwa sio yule, ndio sawa sawa na wachezaji wa Simba. Kwa hiyo Anthony Mligo atakuja kufanya vitu ambavyo watu wengi hawakutarajia, kwa sababu hata Chabalala. Chabalala sasa hivi ni mbuyu, lakini haukuota kama haukuanza kama nini? Kama mbuyu, ulianza kama mchicha. Sawa, tumemtoa kutoka Kagera Kagera amekuja Simba, amekuzwa mpaka amefanya nini? Amekuwa amefikia hii level aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inakuza CV za wachezaji. Kwa mimi sina shaka juu ya yule mtoto atakuja kufanya mambo makubwa ndani ya nini? Ndani ya Simba Sports Club.
Usajili wa kijana mdogo ambaye amevunjiwa mkataba na Simba kabla hata hajaanza msimu ni Zambo JR, ambaye amesikika akifanyika mazungumzo na moja kati ya media. Taarifa zilikuwa zinadai kwamba kocha Fadlu Davids hana uhitaji naye, ndio maana amevunjiwa mkataba, lakini yeye amesema ni maslahi yake binafsi, kuna mambo madudu ameyaona pale Msimbazi ambayo hataki kuyaweka wazi. Tuzungumzie kuhusiana na kauli yake ambayo ametoka na kuizungumza hivi.
Unajua comes around goes around, walichokifanya Coast ndicho tulichowafanya. Walitufanyia ujinga msimu wa mwaka jana, sawa, wakati tunamhitaji Shomari Lawi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Elame Kilawi.
Lameck Lawi.
Kwa hiyo mwaka huu na wao tumewalipizia, wamenyang'anywa tonge mdomoni. Walitarajia watapata milioni 200 300 ili waweze kuendesha timu yao. Kwa sababu hii mikataba yao walioingia ya ulaghai haina uwezo wa kuendesha timu yao. Kwa hiyo walichotufanyia mwaka jana na sisi tumewalipizia mwaka huu.
Kwa hiki ni kisasi.
Hichi ni kisasi.
Na kauli ambazo anazizungumza muoni kama inachafua taswira ya Simba
Hawezi kuchafua kwa sababu uhalisia wa Simba unaeleweka. Wewe ushawahi kusikia kesi yoyote mchezaji wa Simba analalamika anadai kaenda kasi au wapi wapi? Ushawahi kusikia? Hatuna sisi historia hizo. Kwa Simba ni timu ambayo inajibrand, kila mtu anafanya nini? Anaifahamu Simba ilivyo. Kwa yeye akiongea, anaongea kwa utashi wake. Kwa sababu kuna klipu vile vile anaonekana anaongea analia, akiwalaumu viongozi wa Simba kwamba wanamuhusisha kwenye ugomvi ambao yeye haumuhusu. Yaani ugomvi wa Simba na Coast umemtia yeye matatizoni. Si umeelewa eh? Sasa kama ulikuwa unalalamika vile, sasa hivi unaongea nini? Simba wachezaji wanaenjoy. Sasa wewe kuna wachezaji wamevunja wamezitoroka timu zao za taifa kwenye chani. Mohamed Bajaj sikaitoroka timu ya kambi ya timu ya taifa kwa ajili ya Simba.
kwa ajili ya Simba.
Sasa wewe watu si watakuona wewe chizi. Wachezaji wenyewe wanatoroka kambi. Neo Maema alitaka kutoroka kambwa.
Tulia kwanza.
Tulia kwanza. Thapelo Maseko alitaka kutoroka, alishatoa kodi.
Mwamba kabisa. Mwamba kabisa.
Vyuma vilikuwa tayari vishaambia walimu kwamba bwana tunataka kwenda Misri.
GB subiri kwa sawa. Ni sawa lakini Thapelo Maseko.
Umeelewa? Sio Thapelo Maseko, nimekosea.
Na nani?
Nimekosea.
Kodi imefunguka.
Hamna.
Miamba saba inayotakiwa kutua Msimbazi imejulikana.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo hakuna mchezaji asiyopenda kuchezea Simba. Hivyo kweli ukatae kuchezea timu namba 7? Mimi mfano kama mimi, yani CV ya Simba na Simba sasa hivi jinsi ilivyo, hata uniambie niende bure bila signing fee nikachukua mshahara tu au posho, mimi naenda kucheza Simba. Sina miaka 21. I know where shall I be after playing in Simba Sports Club. Mwalimu Yanga anaweza kaongea hivi? Hawezi.
Hatari.
Umeelewa? Where shall I be? Takuwa wapi baada ya kuichezea Simba Sports Club? Sasa mimi nitaangalia hela, mimi naangalia future. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana hakuna mchezaji ambaye asiotaka kuichezea Simba kwa sababu anajua Simba ni lidude likubwa, ni display. Yaani ni kama screen, ni lile screen lililowekwa lile barabarani kubwa ambalo linakuonyesha kila sehemu unaonekana kwamba wewe ni mchezaji wa aina gani. Ni Simba Sports Club.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi pia huwa navizungumza kwa kiasi kikubwa ni kushuhudia vijana wadogo wanapopata nafasi kwenda kwenye timu zenu hizi kubwa, hasa Simba na Young Africans. Wakifika pale wanakosa nafasi ya kuonyesha uwezo wao na kushusha viwango zao zaidi. Unadhani kwenye hawa wachezaji wenye umri wa mdogo, kama pia tumetoka kumzungumzia hapa huyu mchezaji, wanaenda kupata nafasi hiyo?
Ujue uzuri wa Simba, mwalimu ni kijana, bosi ni kijana, hata wachezaji ni vijana. Hakuna mchezaji sasa hivi Simba zaidi ya Shomari Kapombe mwenye umri mkubwa. Wachezaji wote ni miaka 25, 26 kurudi chini. Kwa hiyo mchezaji yupi mdogo sasa apate nafasi? Kwani Kagoma ana umri gani? Mbona anapata nafasi? Panga pangua Simba na timu ya taifa huyo hapo. Ndio jiwe. Yaani jiwe lililoshindikana na waashi. Mpaka watu wa Yanga wenyewe juzi mechi inaisha wanazungumza nje. Mimi nawashuhudia kwa macho. Wanazungumza. Mimi nikawa sina cha kuongea, nitaongea nini sasa?
Kagoma kamaliza uwanjani.
Kama mtu wa Yanga mwenyewe anakuambia Kagoma kweli, ndio maana tulikuwa tunamhitaji. Lile ni jiwe kweli. Kagoma ni mtu, nimeamini leo. Sasa Kagoma na umri gani? Mbona anapata nafasi? Kikubwa ni kupambana.
Kikubwa
Ni kupambana. Usije ukabweteka ndani ya Simba. Mishahara ni mikubwa. Umeelewa? Unajua wachezaji wengi wanajituma, unajua wanajituma kutokana na nini? Na kiwango cha nini?
Cha mishahara. Mishahara ikiwa midogo ndio wachezaji wanajituma ili waende mbele. Lakini wakikutana na mishahara mikubwa ambayo inakidhi mahitaji yao, huwa mara nyingi hawafanyi nini? Hawataki kujituma. Si umemwona nani ule mtoto ule nani? Karabaka. Karabaka si alipelekwa na Mungu kwa mkopo. Mbona alikuwa anacheza panga pangua kule, anajituma, anacheza vizuri. Sikarudishwa tena Simba. Akirudi Simba tena mshahara mkubwa anajisahau. Kwa tatizo ndio hilo, uhitaji. Na ndio maana unajua Simba, viongozi wa Simba ni werevu sana. Wewe unajua kwa nini Simba msimu huu wanasajili wachezaji wadogo wadogo wenye umri mdogo?
Kwa nini anafanya hivyo? Maana sio mara ya kwanza.
Ili uweze kushindana na hivi na hawa mapapa wakubwa. Wale kushindana nao kwenye usajili uwezi. Sababu wale wanaangalia cream iliyotumika kwenye vilabu vyote barani Afrika. Kwa hiyo wana misuli mikubwa ya pesa, sisi kushindana nao wala hatuwezi. Tunachokifanya sisi, hatuchukui wachezaji wenye maximum peak. Tunachukua wachezaji ambao piki zao ndo zina develop. Grafu zao zinapanda. Si umeelewa? Kwa hiyo potential yao ile ndo inaanzia chini inapanda. Ambao bado National, Mamelodi nani hawajawaona hawa wachezaji. Sisi ndo tunaenda kuvimbua vile vipaji, tunakuja tunawatumia. Sasa hawa wachezaji wenye umri mdogo ambao wanaokuja Simba ndio wanaokupa good commitment katika kuipambania timu, kwa sababu kwanza wanahitaji kwenda mbele zaidi. Lakini unapomchukua mchezaji tayari piki yake iko juu, ana pa nini? Ana pahala pa kwenda. Kwa hiyo commitment yake inakuwa iko chini. Kwa hiyo upambanaji ule unakuwa ni mdogo. Ndio unaweza ukavishinda hivi vilabu nini? Vilabu vikubwa. Na ndio maana tunachukua wachezaji wadogo ambao wana uhitaji wa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine ili waweze kuipambania timu, ili tuweze kushindana na National Al Ahly. Na ndio maana unamkuta National akija akikutana na Simba anapata tabu. Kwa sababu gani? Anakutana na wachezaji ambao tayari wana uhitaji wa kusonga mbele, kina Jose Luis Miquissone, kina Kibu Dennis, kina Kanuti, umeelewa? Watu wadogo wanajua kuipambania timu.
Sio mara ya kwanza kuchukua vijana wadogo. Kuna kizazi cha kina Peter Banda, Pape Sakho, lakini mambo yakaenda tofauti. Walikuwa ni kina Wonder Kid, mambo yakageuka.
Ile wala hayakugeuka sana. Tulishia robo finali. Status yetu iko pale pale robo finali. Isipokuwa walikuwa wengi. Si umeelewa eh? Walikuwa wengi afu bado wakawa wamechanganyika na nini? Na watu wengine, watu wazima. Na ndio wakawa hawapati nafasi vizuri. Kwa mfano mtu kama Duncan Nyoni ni mchezaji mzuri, sasa hivi anacheza South Africa. Lakini alipokuja Simba nafasi akawa hapati, matokeo yake tukamtoa kwa nini? Kwa mkopo. Si umeelewa eh? Ukija kina Banda walikuwa wanapata nafasi mguu nje mguu ndani. Lakini angalia wale waliopata nafasi mpaka tukaja tukawauza. Mfano Kanuti alikuwa panga pangua ndani ya Simba na akawafunga National magoli mawili, kawafunga hapa Dar es Salaam na akawafunga kule kwao. Kwa hiyo bado walikuwa wanaipambania nini? Wanaipambania timu vizuri tu.